من وين؟
Mpaka mwisho utaje
طيب nataka tupate
alam tarau kaifa khalaqa Allah sab'a samawati mpaka mwisho. If you reduce break you can start.
طبعا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Allahu Akbar. Barakallahu fik.
ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
وقد أضلوا كثيرا، وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Allah, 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 Allah.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا، فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح، وقال نوح، وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولمن دخل، رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا.
Allah, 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 Allah.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، tuko katika maida alaiha kullu ma ladha wa tab, meza ambayo juu yake kullu ma ladh, kuna kula kizuri, wa tab, na chenye kupendeza na chenye kuvutia. Ma hiya hadhihi almaida, ni meza gani hii? Hiya maidatul Quran, ni meza ya Qurani ambayo Mola Subhana ametuandalia meza hii, akatuwekea yula meza hii kama sabaqat al-isharatu kullu ma ladha wa tab, kula ambacho kwamba ni kizuri. Meza nyingine pengine waweza ukaandaliwa, lakini hal yasihu at-ta'biru bi anna ma 'alayha ladha wa tab? Taabir ya kwamba meza zetu sisi ndani ya Ramadhani, masha Allah, kam min buyutin fiha mawaid, lakini taabiri ya kwamba alaiha kullu ma ladha wa tab itasihi? Sidhani kama itakuwa ni sahihi, kwa sababu twala katika mawaid insaniya, lakini kisha yanaakis al-athar au tanaakisu natija, natija ikawa ni kinyume, badili ya kupata siha tukawa ni wagonjwa kama ilivyokuwa sasa ni wagonjwa sote. Lakini hadhihi almaida allati a'addaha Allahu lana, maidatu alquran, laysa alaiha illa ma huwa ladhidhun wa ma huwa tayyib, kula ambacho kwamba ni kizuri, kula ambacho kwamba ni tamu, kula ambacho kwamba chapendeza. Lakini watu katika kufahamu uzuri na utamu na kupendeza hutofautiana. Jana nilipokuwa katika darasa pale msikitini kwa marhum Sheikh Tahir, Sheikh Tesesi, nilipiga mfano nikasema kuna baadhi ya watu akili zao ni kama vijana. Kijana aenda kwa akili ya ujana wala halaumiwi, hata sheria pia haimkalifishi. Mfano tuliopiga ni kwamba lau utashika euro 100 na huku utashika chapati, kaimati, andazi, umwambie kijana njoo uchukue, wewe wafikiria atakimbilia nini katika viwili hivyo? Huku umeweka euro 100 na huku umeweka chapati umeshika, au andazi au kaimati, wafikiria atakimbilia nini katika viwili hivyo? Yule kijana hawezi kukimbilia euro 100, wala hajui euro ni kitu gani. Yeye moja kwa moja ataibuka kufata pale ambapo kwamba kuna chapati au kuna kaimati au kuna kitumbua, sababu yeye ajua thamani ya kaimati na kitumbua, hajui kingine.
Na lau utamfungulia darasa, angalia wewe kijana, hii euro hii ukiichange utapata 15,000 za Kenya, utakula chapati pengine miaka miwili wewe. Huulizwi thamani, huulizwi gharama. Hakubaliani na hayo, ataangua kilio. Na lau utamlazimisha atairarua ile, hajui thamani yake kabisa. Kwa hiyo tuko wengine ni kibarun fi uquli sighar, ni wakubwa lakini katika akili za vijana. Hatuelewi thamani ya mambo, hatujui uzito wa mambo, wa hakadha. Kwa hiyo si yoyote ambayo kwamba aweze kufahamu umuhimu wa maidatullah allati alaiha kullu ma ladha wa tab, lakini wengine tofahamu umuhimu wa mawaidu insaniya, meza za kibinadamu, meza za uwalishi, meza za chakula, na chakula chenyewe ni hiki ambacho kwamba tukielewa. Na leo sote imekuwa ushtakia, kama tunavyosema, ukiambia fulani amekwenda India, usiulize ni mgonjwa. Hapana, itakuwa umekosea katika swala lako. Uliza amezidiwa. Fulani uko wapi? Ah, mko India na wiki nzima sasa. Kwa hiyo ukitaka suala liwe ni sahihi, uliza amezidiwa. Ukiuliza ni mgonjwa, hata wewe ni mgonjwa unauliza mbona ukwenda India? Sababu hujazidiwa. Ukizidiwa tunafanya mchango kama hali haziruhusu. Kwa hiyo kwenda India si ugonjwa, ni kuzidiwa. Kwenda KCMC Moshi si ugonjwa, ni kuzidiwa. Wa ila ni kwamba sote ni wagonjwa, sote ni wagonjwa. Mara nyingi huambia watu, sasa tukiwa sisi tumefika hivi, watoto wetu sisi na wajukuu wetu watakuja kuwaje? Leo utamwona mtu barobaro, lakini ashakuwa na nywele nyeupe mvi mzima. Kwa hiyo tutafika daraja kijana kitoka matumboni tu tayari ana mvi, tayari ana shape nyeupe. Kwa hiyo meza ya Mola Subhana hii aliyotuandalia ndio hii ambayo kwamba akariru ala masami'ikum alkarima alaiha kullu ma ladha wa tab, kila kizuri chenye kupendeza Mola ametuandalia. Taalau ila maidatillah, njoni kwenye meza ya Mwenyezi Mungu Subhana, muangalie alivyotuandalia ambavyo ni vizuri, aliotuandalia vyenye kuvutia, aliotuandalia vyenye kupendeza, aliotuandalia vyenye kujenga afya. Wanunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Shifa, Qur'ani ni shifa, tupate afya. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa, hadhihi kulluha ayatu min Allah jalla jalaluhu. Qur'ani ni hudan wa shifaa, ni pozo. Tena angalia at-ta'bir alladhi fawqa al-mustawa, at-ta'bir al-ilahi alladhi fawqa al-mustawa. Kif fawqa al-mustawa? Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Mola atuambia Qur'ani kwa walioamini ni uongofu na ni shifa. Shifa na dawa ni tofauti. Mola akutuambia qul huwa lilladhina amanu hudan wa dawa. Qur'ani siyo dawa, Qur'ani ni shifa. Dawa watumia, waweza ukapona, waweza usipone, ndio dawa. Lakini Qur'ani Mola hakuisifu kwamba ni dawa. Tafadhali, tafadhali, Qur'ani siyo dawa. Qur'ani ni shifa, ni pozo. Pozo moja kwa moja. Dawa ni hiyo za kukubali ukapona, usipone. Bali sangine dawa hukuzidisha hasa, umekula kwa maradhi mengine ikafurundua maradhi mengine. Qur'ani si dawa. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa, ni hudan, uongofu na ni pozo Qur'ani. Lakini man yushfa bil Qur'an, huyo wa kupozwa ni Qur'ani ni nani? Ni nani wa kupozwa ni Qur'ani? Waisoma Qur'ani na fikra iko kwingine, wasoma Qur'ani mawazo yako kwingine, wasoma Qur'ani huelewi kile unachokisoma. Sasa wewe Qur'ani haitakuwa ni shifaa kwako, thawabu utapata, thawabu utapata, lakini kwamba ni shifaa itakupoza ile Qur'ani, bado hujawa ni ahlul lishifa. Ni bakhti yetu sisi kuwa ni ummatul Qur'an, umma wa Qur'ani.
Qur'ani ndio hii, hata tukitaka kuielezea haielezeki. Majini walipoisikia ndio wale qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahada. Majini hawa wasome majini walipoisikia Qur'ani, wasome majini na adabu yao. Qur'ani ilipokuwa ikisomwa katika Suratul Ahqaf aya za mwisho mwisho, Mola atuambia wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu, qalu ansitu. Majini Qur'ani yasoma, wanyamishana, nyamazeni, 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 lile ambalo kwamba sisi tumeamrishwa wala hatulitumii. Wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu, majini walilifanyia kazi. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Nyamazeni, wakanyamaza, wakaisikia majini Qur'ani. Ilipomaliza kusoma, wallaw ila qaumihim mundhirin, wakaenda kwa jamaa zao kuwahofisha, wakaifanyia kazi dawa ile Qur'ani, sababu walinyamaza ikawaingia. Sisi leo Qur'ani yasoma, utamwona mtu hoteli ati hoteli yake itaka iwe ni ya Kiislamu, kumewekwa kaseti kusoma Qur'ani, hey, umekula nini na nini? Qur'ani yasoma, amekula kadha na kadha. Sasa yasikizwa ni nani Qur'ani ile? Yasikizwa ni nani Qur'ani ile? Itakuwaje Qur'ani hiyo ni shafaa, imewekwa tu kivutio, lakini mwenye kuuza haisikii, wenye kununua hawaisikilizi, wenye kula ndio kabisa, kula moja yote ya story. Hii ndio Qur'ani namna tulivyoifikisha, na hapa ndio Mola namna alivyotufikisha. Waljazaa min jinsi al-amal, malipo hulingana na kazi unayofanya. Qur'ani hatuizingatii, Qur'ani hatuisomi. Leo ni mwezi 15 wa Ramadhani, lakini yaweza kuwa hujasoma hata juzuu 15 ndani ya Ramadhani. Pengine labda umejiwekea kila siku nitasoma juzuu moja, mwisho wa Ramadhani nipate khitmatan kamilatan. Hujasoma pengine hata juzuu moja, hujafikisha 15, wala huna nia pia kusoma. Kisha wewe kwa Qur'ani ni shifaa kwako. Ukidharurika, ukipatikana na mitihani, wamuita ustadhi na wanafunzi, tena sura hupanga wewe, sio ustadhi ndio panga sura. Yeye ustadhi ni kuja tu, lakini nitaka suratul An'am 70, nitaka sura Yasin 110, nitaka sura kadhaa, Al-Ikhlas na Muawidhati. Hata zikisoma mara milioni, shekhe, wewe hupati shifaa ya Qur'ani, huna heshima na Qur'ani, huna taadhimu ya Qur'ani. Wala usiseme mashekhe wamenisomea hawana kabuli. Wewe huna birika pia, sisi hatuna kabuli, na wewe birika pia huna. Hunufaiki, hujaipa heshima Qur'ani. Leo tuingie ndani ya nyumba, nyumba ya kiwalii katika nyumba zetu, msahafu umewekwa kwenye sitting room pale, kwenye dressing umewekwa, hausomwi, lakini umewekwa tu, ukiingia uone nyumba ya Kiislamu, lakini Qur'ani ile haisomwi. Hii ndio hali tulionayo, hapa ndipo tulipofika. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya muhawwil al-ahwal hawil halana ila ahsani hal. Mungu atubadilishe na tumnyenyekee katika kumwomba, wa ila twenda mahala pabaya sana. Wale wanafiki ilikuwa masahaba akitoka na mtume kwenda kwenye vita, waqalu la tanfiru fil har, jamaa msendeni kuna joto huko. Mola akamwambia qul naru jahannama ashaddu harra. Leo tuangalieni tofa na joto, mafeni yamewashwa na ghasia gani, lakini angalia tunavyoumia. Lakini kuumia kote huko, qul naru jahannama ashaddu harra, moto wa jahannam una harara zaidi. Hapa hizo ukafungua vifungo, huko utafungua nini? Utafungua nini kwenye naru jahannam? Mola tuhifadhi na moto, na kuhifadhika na moto ni tushikamane na yale anayotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Suratu Nuh ndiyo sura ambayo tumepambana nayo, na Sayyiduna Nuh kama anavyomuita almuarrikhun, wanaozuoni wa tarikhi, Ni yani Sheikhul Anbiya, Sheikhul Anbiya, Sheikhul Anbiya, mtu mzima katika mitumi. Sayyiduna Nuh, kama ilivyo katika Suratul Ankabut, da'wa yake aliifanya kwa miaka 950. Dawa sio umri wake, sio umri wake. Soma kwa makini katika vitabu vya tarikhi pale Mola alipotuambia walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Huu ni umri wa da'wati Nuh, da'wa yake peke yake miaka 950. Iangalia hiyo aya katika Suratul Ankabuti, falabitha fihim alfa sana illa 50 ama. Lakini umri wake wote yeye wa dawa na mwingine ilikuwa ni fauqa al-alf, ilikuwa ni zaidi ya miaka 1000. Rudi katika vitabu vya tarikh, Safwatul Anbiya ya Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni, utaona umri wa Nuh kama alivyotaja Sayyidina Abdullah bin Abbas, fauqa alf sana, ni zaidi ya miaka 1000. Kwa hiyo ile 950 ilikuwa ni umri wa da'wa. Na wako watu wameishi miaka 1000, si ajabu. Wako watu wameishi miaka 1000, lakini hata ukiishi miaka 1000 mwisho, yule shairi mmoja asema la amruk law sawaita Qaruna fil ghina wa sawaita Nuhan thumma Luqmana fil umri wa nilta alladhi kana ibnu Dawud nalahu alaysa qala Allahu al-masira ila al-qabri fa in kunta la tadri mata al-maut fa'laman biannaka la tabqa ila akhir ad-dahri. Asema huyu shairi wa Kiarabu, la amruk, na apa kwa alouumba umri wako, lau sawaita Qaruna fil ghina, lau utakuwa ni tajiri umelingana na Qaruni katika utajiri. Ili upate kujua utajiri wa Qarun, isome Suratul Qasas. Suratul Qasas, uangalie utajiri wa Qarun ulikuwaje. Kwa hiyo lau utakuwa tajiri kama mfano huyu Qarun, wasawaita Nuhan thumma Luqmana fil umri, ukalingana na Nuhu ukalingana na Luqmanul Hakim katika umri. Maana Nabiullahi Nuh aliishi miaka 1000 na Luqmanul Hakim yule tunamsoma katika sura yenye jina lake, ulama tafsir wasema kwamba asha Luqmanu alfa sanatin, aliishi miaka 1000 Luqmanul Hakim. Lakini ishi miaka 1000 mwana kuishi mwisho. Yuko wapi Luqman aliishi miaka 1000? Yuko wapi Sayyiduna Nuh aliishi zaidi ya 1000? Wale Mayahudi walikuwa wakitamani, na Mola akaelezea ndani ya Qur'ani katika Suratul Baqara, wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wama huwa bimuzahzihihi min al'adhabi an yu'ammar. Katika Suratul Baqara hiyo, yawaddu ahaduhum, atamani mmoja katika Mayahudi wanaopenda dunia na kupenda raha na kupenda kuishi na kutuletea fujo katika dunia. Fujo lote usababishwa ni wao, fujo lolote katika dunia wao ndio chanzo, na wana himaya, superpower zile kuwahami, superpower kuwatetea, superpower kuwasaidia. Wao ndio wenye fujo, wao ndio wenye fujo katika dunia. Hayo yote yanayojiri ambayo kila mmoja yajua, na wengine pengine nataka labda tukianza tuanze na hayo. Likulli maqamin maqal. Sisi sio fani zetu za siasa, sio mazungumzo, lakini fujo la dunia nani asolijua? Na ni nani asojua kama chanzo na sababu ni Mayahudi Banu Israil? Nani asojua? Sasa hawa Mola atuambia wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayatin, wanapupa na uhai, wanapupa na kuishi. Ahrasa nnasi ala hayatin min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana, atamani mmoja wao lao ataishi miaka 1000. Lakini sasa haya, ishi miaka 1000, mwisho wake ishi miaka 1000 kweli, mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni kurudi kwa Mola tu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Sayyiduna Nuh aliishi fauqa al-alf min al-umr, ile 900 950 iliyoko katika Suratul Ankabut, ule ni umru da'wati Nuh, ni umri wa dawa aliyoifanya, sio umri wake wote. Kwa hiyo wanazuoni wa tarikh wamuita Sayyiduna Nuh Shaykhul Anbiya, Shaykhul Anbiya, mtu mzima katika mitume, miaka 950 shekhe, tena afanye kazi ya da'wa, miaka umri wake ulikuwa ni zaidi ya 1000, ni umri mkubwa. Shaykhul Anbiya Sayyiduna Nuh. Ukimwangalia Sayyiduna Shuaib, ulama tarikh wamuita Khatibul Anbiya, katika manabii alikuwa ni khatibu yeye, yani ana uhodari wa hali ya juu katika ilqaul khutab. Kwa hiyo laqab ya Sayyiduna Shuaib katika vitabu vya tarikh ni Khatibul Anbiya. Laqab ya Sayyiduna Ibrahim katika vitabu vya tarikh ni Abul Anbiya, baba wa manabii. Mitume wote waliokuja baada yake hupitia kwake Sayyiduna Ibrahim. Mitume wote walokuja baada yake hupitia kwake. Na mitume ni sampuli mbili, mitume katika Banu Israil na Al-Arab. Ukisoma tarikh katika Banu Israil na Waarabu, na mitume katika Waarabu ni wachache sana. Al-anbiya min al-Arab qalilun, wachache kabisa. Lakini aktharu al-anbiya kanu min Bani Israil, wengi walikuwa katika Banu Israili mitume. Sasa ikiwa ni Banu Israil, ikiwa ni min al-Arab, wa ashharu al-anbiya min al-Arab Sayyiduna Muhammad, hawa wote hupitia kwa Sayyiduna Ibrahim. Ukiangalia katika tarikhi, ukiangalia katika nasaba zao, sababu Sayyidina Ibrahim alimzaa Ismail, Sayyiduna Ismail ndio Abul Arab, Abul Arab Sayyiduna Ismail. Kwa hiyo mtume huenda moja kwa moja ila dhabihi Ismaila nisbatuhu wa muntaha, nasaba yake mtume huenda mpaka kwa dhabihi Ismail, ndio ashaingia kwa Ibrahim. Tukiangalia Mayahudi, ya Bani Israila, ya Bani Israil, Israili ni nani? Wajua ndani ya Qur'an Israili imekuja mara mbili ndani ya Qur'ani. Taka tuisomeni Qur'ani jamani kwa makini na busara na utaratibu. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Israil imekuja mara mbili ndani ya Qur'ani. Banu Israil imekuja karibu mara 43. Kwa hiyo ni tofauti. Kuna Banu Israil, vijana wa Israil, kisha kuna huyo Israili mwenyewe ni nani? Israil imekuja katika surat Al Imran na katika surat Maryam, pale mahala kwa sijida katika surat Maryam pale kuna Israil, sio Bani Israil, Israil kavu. Soma katika suratul Al Imran, kullu ta'ami kana hillan libani Israila, bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi. Kuna Bani Israil na kuna Israil. Ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahim wa Israil wa mimman hadayna wajtabaina. Katika suratu Maryam Israili imekuja mara mbili ndani ya Qur'ani. Israili ni nani? Ni Sayyiduna Yaqub. Sayyiduna Yaqub ndio Israili mwenyewe. Sasa ni nani Sayyiduna Yaqub? Ni Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Yaqub amezaliwa ni Ishaq, Ishaq ni wa Ibrahim. Kwa hiyo mitume katika Banu Israila wote wapitia kwa Sayyiduna Ibrahim na min al-Arab. Kwa hiyo ndio Sayyidina Ibrahim ikawa lakabu yake ni nani? Abul Anbiya. Umeona, Sayyiduna Nuh Shaykhul Anbiya, Sayyiduna Shuaib Khatibul Anbiya, Sayyiduna Ibrahim Abul Anbiya. Amma Sayyiduna Muhammadun fahuwa Sayyidul Anbiya, yeye ndio Sayyidul Anbiya. Ana sayyidu waladi Adama yawma alqiyamati wala fakhar, wa biyadi liwa'ul hamdi yawma alqiyamati wala fakhar, wama min nabiyyin Adama faman siwahu illa tahta liwa'i. Sayyidu waladi Adam, sayyidul anbiya.
Sayyiduna Nuh sura yake ndio hii ambayo kwamba tumepambana nayo na aya zaendelea. Na tusome jamani tarikhi za mitume, tusomeni tarikhi al-anbiya. Qur'ani imetaja mitume 25, angalau hawa 25 tu wajue. Mitume si 25, mitume ni wengi. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama Allahu Musa taklima rusulan mubashirin wa mundhirin. Kuna mitume, mtume ameelezewa habari zao. Kuna wengine Mola amwambia wa rusulan lam naqsusuhum alayk, wengine hatukuelezea habari zao. Ikiwa hakuelezewa mtume habari zao, nitazijua mimi na wewe? Kwa hiyo mitume ni wengi, lakini Qur'ani imetutajia mitume 25. Mitume hawa 25 tuwajue. Na katika Surat Al-An'am kuna mahala pamoja kumetajwa mitume 18 mahala pamoja katika Suratul An'am. Soma kwa makini ndugu yangu wa Qur'ani, na uwe na tadabburi na tafakkur. Suratul An'am kuna mahala kumetajwa mitume 18 kwa kufuatana. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. Aya hizi katika Suratul An'am kumetajwa mitume 18 mahala pamoja, 18. Soma kwa makini Qur'ani. Kwa hiyo mitume ni wengi, lakini hawa tuliotajiwa ni Qur'ani, twawajibika kuwajua. Pengine utamwona Muislamu pengine hata majina, licha tarikhi zao, hata majina hawajui. Muislamu huyo ataka Qur'ani kwake we ni shifa, hata majina hawajui ni nani na nani na nani na nani. Tafsilu 25 lazim kulla mukallafin fahaqiq waghtanim. Tuambiwe katika akida ambayo tuwasomesha vijana chini kabisa nasri na kuhifadhisha kujua majina tu. Tafsilu 25 lazim kulla mukallafin fahaqiq waghtanim hum Adam Idris Nuh Hud ma Salih wa Ibrahim kullun muttaba ila akhir ma hunalik. Tuwajue mitume, tuwajue mitume. Mitume ndio mababa zetu wa roho. Leo wewe unajua nasaba yako, mimi fulani wa fulani wa fulani wa fulani, bani fulani, bani fulani. Tayeb, alhamdulillah, bani fulani, sawa sawa. Lakini mitume hujui hata mmoja. Yalla yalla, Mtume Muhammad bin Abdullah ndio shamaliza nasaba yake. Muhammad bin Abdullah. Haya, Abdullah aliishi miaka mingapi? Amina aliishi miaka mingapi? Abdullah alikufa wapi? Hayo yote hata kama shekhe na mashekhe sisi wa kileo pia jasho litakutoka. Sisi mashehe wa kileo ambao ni wa juu juu tu, jasho litakutoka. Hatusomi, hatusomi kwa hakika. Kwa hiyo hawa ndio mitume, na huyu ndio Sayyiduna Nuh alayhi salatu wassalam, ambaye alipambana na mitihani mikubwa, na imetajwa katika aya zilizotangulia na itakuja katika aya zilizofuatia. Lakini tukileta haya tarikhi hii pengine hatutodara hata aya moja. Wacha tuingie katika kufasiri angalau aya moja mbili ambazo tumepambana nazo katika sura tukufu kama hii. Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa waja'ala al-qamara fihinna nura waja'ala ash-shamsa siraja. Alam tarau, hamjui, hamjui. Sangine tukosea alam tarau, hamuoni. Tayib, tara hufasiriwa kuona ruya basaria, lakini tara huja ikawa ni ruya qalbia. Sasa wewe kutofautisha ni kazi yako. Sasa wale madereva mara nyingi wanaotuletea maajali barabarani ni yule aendesha na huko aandika message, aendesha na huko piga simu, mara simu imemshtua, amegonga na huko. Lakini ukiwa makini, wachunge ile barabara, wachunge ndani wako, si rahisi kuja maajali bwana. Sasa sisi tusoma hatuko makini. Kama tusoma lakini kama tusoma hatuko makini kutaka kujua maani.
Kama twasoma na kariri, sababu nyingine Qur'ani tumeigura, hatuisomi, hatuisikizi. Sasa hawa ambao kwamba lao tumeamua ni kusoma, basi twasoma kupata thawabu, maani hatuyaelewi. Alam tarau raa, saa nyingine huja ikawa ni ruya basaria, ndio hamuoni, lakini saa nyingine huja ikawa ni ruya ghairu basaria. Nikupe mfano, Mtume aliambiwa ni Mola, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hukuona. Sasa hapa ukisema hukuona, kwani alikuwako Mtume? Wale ashabul fil wakiangamizwa, Mtume alikuwako? Ataambiwaje hukuona na hakuwako? Kuona kwa lazima uweko, kujua si lazima uweko, lakini kuona lazima uweko. Nimeona maana ulikuwako kwenye tukio, lakini nimejua si lazima kuweko kwenye tukio. Sasa ashabul fil wakiangamizwa, Mtume bado hajazaliwa. Sasa ataambiwaje alam tara, useme hukuona? Alikuwako mpaka aone. Kwa hiyo utaona hapa arruya huna qalbiyya, ndio ile alam tara, hukujua. Masala ya kujua si lazima kuweko, lakini masala ya kuona hulazimu uweko. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hukujua namna alivyowafanya Mola wako ashabul fil. Hukujua, si hukuona, hukujua. Kwa hiyo sangine huja ruya ikawa sio ruya basaria, kuona ni kujua. Haya yote yataka uwe makini. Wale waliosema tuliza boli uwanja mdogo, utajua mfano huu Tuliza boli uwanja mdogo, kupewa pasi wewe upiga tu, tutakosa magoli ya akhi bwana. Sasa wamesema tuliza boli uwanja mdogo, na mimi nikaunda wangu mfano nikasema tuliza akili, elimu ni pana. Huu ni wangu mimi sasa, sio waimbaji Tuliza akili, elimu ni pana sana, elimu ni pana, tuliza akili. Kwa kule tuliza boli uwanja mdogo, maana kwamba tuliza akili, elimu ni pana. Alam tarau, hivi hamkujua? Sio hamkuona. Ikiwa masala ni kuumba mbingu, Mungu akiumba mbingu nani alokuwako? Sasa ataonaje sasa kama hukuwako utaona vipi? Alam tarau, hamjajua, hamkujua. Kaifa khalaqa Allah, namna alizoumba Mwenyezi Mungu sab'a samawati, mbingu saba, tibaqan, mbingu yule mbingu. Hamjalijua hilo? Hili la kujua halilazimu kuweko, la kuona la lazimu uweko. Ni nani aliyokuwako mbingu zikuumba mpaka wewe ni kuona? Nani aliyokuwako? Alam tarau, hamjajua. Hili ni la kujua, si la kuona jamani. Hili ni la kujua. Kujua na kariri si lazima uweko, kuona ni lazima uweko. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika njia za kumjua atutajia njia sampuli kadha wa kadha ndani ya Qur'ani. Saa nyingine kuna aturuqul muttasila, njia ambazo kwamba zimeambatana na sisi wenyewe ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu. Saa nyingine Mola tunaja turuqul munfasila, njia ambazo kwamba zimeachana haziko. Sasa angalia katika turuqul muttasila, Mola alipotuambia wa fi anfusikum afala tubsirun, wa fi anfusikum. Wewe unataka kumjua Mwenyezi Mungu, wataka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi akwambia wa fi anfusikum, katika nafsi zenu jifikirie. Yule mwanachuoni wa Masri ya Sheikh Ibrahim al-Laqani asema fanzur ila nafsika thumma intaqili للعالم العلوي ثم السفلي تجد به صنعا بديع الحكم لكن به قام دليل العدم وكل ما جاز عليه العدم عليه قطعا يستحيل القدم. اسمع الكلام، كلام رائع، كلام طيب، كلام مؤثر. فانظر إلى نفسك، ukitaka kumjua Mungu wewe, fanzur ila nafsika, iangalie nafsi yako. Baba na mama tufanye shughuli, huyu alitoa maji yake na ule akatoa maji yake, ukaumbwa kutokana na maji mawili haya. Lakini angalia ulipozaliwa, una nyele, una hiki, una kile, zimetoka wapi hizi? Minaina jaa. Wa fi anfusikum, jiangalie mwenyewe kwanza, usende mbali ili ujue Anfusikum afala tubsirun. Kisha ndio wa fi samai rizqukum. Sasa hizi ni ayatun munfasila, na wewe mwenyewe una ayat muttasila. Jiangalie ili umjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko, ili umjue Mwenyezi Mungu kwamba innahu ala kulli shay'in qadir wa fi anfusikum. Jiangalie mwenyewe, afala tubsirun. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala sangine tutajia ayatun muttasila, wewe mwenyewe jiangalie. Angalia wewe una roho, aina mahallu ruh, roho iko wapi katika mwili wako? Ndio sababu alhaya iko wapi? Yakaa wapi? Iko shingoni, iko kiunoni, iko tumboni, iko magotini, iko wapi? Na una roho, na dalili ya kwamba una roho ni uhai, kwamba uko hai. Kutoka roho ndio tutajua kwamba wewe ushakuwa ni mayit, tilqaiyan inabadilika, marehemu, maiti. Sasa roho, iangalie roho. Na roho Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha min alalami alulwi, lakini vingine vyote sio kwa roho ndani ya mwili, min alalami sufli, ikiwa ni nyama, ikiwa ni nyele, zote za kuwa kwa vyakula hivyo ambavyo toka ardhini. Lakini roho na saa ikitoka yarudi kule alalamu alulwi ilikotoka. Kwa hiyo itengeneze roho kwa yale mambo ambayo kwamba ni ya kukupeleka fil alami alulwi, ulimwengu wa juu, sababu roho haikutoka chini, roho imetoka juu. Kwa hiyo Mola Subhana katika Qur'an unapopeleleza utaona tupeleka namna hiyo. Na kama tunavyoambiwa mara nyingi na tunavyosema mara nyingi, aya za ibada ndani ya Qur'ani ni kidogo sana jamani. Aya za ibada, ulama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika A'lamul Muwaqqi'in, As-Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki na wengine wasema ni 500 aya. Kwenye aya 6000 za Qur'ani, aya za ibada ikiwemo sala, saumu, zaka, mirathi, ndoa ni aya 500. Zile aya 5500 zafanya kazi gani? Zatupeleka huko na kwingine. Mfano wa hayo mambo ya kitarikhi. Saa nyingine utasoma sura nzima utaona ni tarehe, historia tu. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad. Tarehe ya Abu Lahab na mkewe. Hakuna swala, hakuna zaka, hakuna fungo, hakuna saumu, hakuna hija, hakuna umra hapo, wala hakuna taatul walidain. Angalia Qur'ani. Kwa hiyo ayatul ahkam ni chache sana ndani ya Qur'ani, lakini kuna ayat tatahaddath an mithli hadhihi al-umur, mambo ya mbingu, mambo ya ardhi, mambo ambayo kuyajua na kuyafahamu ndiyo kufahamu adhamatullahi jalla jalaluhu, yule ambaye kwamba tukisimama kwenye sala, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi, ili ujue ukubwa wake, watamka na ujue hakika ya ule ukubwa aliokuwa nao jalla jalaluhu. Alam tarau, hamjui kaifa khalaqa Allah, namna laumba Mwenyezi Mungu sab'a samawati, mbingu saba, tibaqan, mbingu yule mbingu, mbingu ziko saba. Ardhi Mwenyezi Mungu hakuna katika Qur'ani ametuambia ni saba, hakuna ndani ya Qur'ani ardhi ni ngapi, lakini mbingu zaidi ya mara moja ndani ya Qur'ani ukisoma Mola azisifu ni saba. Kuna hikma, sababu mbingu zenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala tumerafaa samawati bighairi amad tarawnaha, hakuna kipia. Bighairi amadin tarawnaha, hakuna vipia mnavyoviona kwamba vimeshikilia. Sasa kama hakuna vipia, na kumbe pia sio moja, ni saba, zimesimama kwa nini? Zimeshikiliwa ni nini? Ingelikuwa ni moja tu. Sisi hapa tuko msikitini hapa, foundation iliyowekwa hapa Sheikh Simatezo, chuma kimelala kweli kweli hapa, kuta zimesimama, vipia vimesimama, jengo dogo hili. Angalia foundation tulizoweka, angalia sasa mbingu zimesimama nasi moja, zimesimamaje? Na Mola atuambia rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, hakuna vipia mnavyoviona. Anaambia kipia kiko wapi? Kiko wapi kipia cha mbingu? Na tangu zisimame zimesimama. Sasa basi sio moja, ni saba.
Pengine ardhi ukiambia ni saba, waweza ukaona zimeshikana chini kwa chini huko. Akili yako pengine itakupelekea hapo, si ndio? Hii imeshika hii na hiyo chini kabisa imeshikwa ni nini huko? Pengine kuna chuma kile kizito, sijui milimita ngapi, sijui hiyo. Sio hivyo ya akhi bana, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hadha huwa Allah jalla fi ula. Huyu ni Mungu shekhe, si tumzungumzia Mola hapa. Al-Khaliq jalla fi ula la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis samaa, Allahu jalla jalaluhu. Kwa hiyo ameziumba mbingu bighairi amad tarawunaha, na atuambia sio mmoja basi, ni saba. Ardhi katika Qur'ani hakuna idadi kwamba ni ngapi, lakini kuna mahala wa minal ardhi mithlahunna. Mwenyezi Mungu ametaja, kuna mahala ametaja mbingu saba, kisha akatoma wa minal ardhi mithlahunna. Hapa sasa wengine watuambia wa minal ardhi mithlahunna fil adad, na ardhi nazo pia ni saba, wasema hivyo. Wa minal ardhi mithlahunna, ikiwa ni mithlahunna tuweza kwenda mbali, sababu ukiambiwa Ustadhi Saidi ni kama Ustadhi Badru katika nini? Katika nini? Katika yote? La wallah, la wallah, si katika yote, si katika yote. Sasa inapokuja tashbih wajhu shabah inaangaliwa. Sasa Mola atuambia wa minal ardhi mithlahunna, na ardhi ni mithlahunna, ni mfano wa mbingu. Maana ni mfano wa mbingu katika idadi au ni mfano wa mbingu katika nguvu, si katika idadi. Sasa hapa kuna wajhu shabahi ndiyo ambayo kwamba hutapiliwa, lakini kuna hadithi ambayo kwamba ni sahihi pia imethibitisha kwamba na ardhi nazo pia ni saba. Lakini uzito wote na ukubwa wote wa kumfahamu Mungu ni katika mbingu. Sab'a samawati tibaqa, mbingu saba, tabaqan an tabaq, mbingu yula mbingu zimeumbwa. Hamuoni, hamfikiri, hamuangalia hayo mkajua utendakazi wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wake. Wajaala alqamara fihinna, na akaufanya mwezi fihinna, katika hizo mbingu. Bila shaka tukisoma kilugha fihinna ni zile saba. Je, katika kula mbingu kuna mwezi? Hii fihinna tukenda kilugha sab'a samawati tibaqa waja'ala alqamara fihinna, ni maana katika kula mbingu kuna mwezi. Je, imethibitishwa hivyo? Ni ulum, zikiwa ni ulum qur'aniya, ulum asriya. Sasa hapa wanazuoni wa tafasir watuambia mwezi uko katika samau dunia, na hizi ni ulum zina wenyewe, lakini mimi nanakili yale ambayo wameyataja baadhi ya wanazuoni. Mbona imekuja fihinna? Nikupigia mfano, wasema ni kama ukiambiwa fulani yuko Mombasa, si tuko Mombasa sasa hapa, fulani yuko Mombasa, utakwenda kumtafuta wapi? Mombasa ni hapa Kilifi Mombasa, Bondeni ni Mombasa, Ganjoni ni Mombasa, sijui wapi Floringi ni Mombasa. Sasa waenda kumtafuta wapi yuko Mombasa? Kwa hiyo ni itlaqul kulli wa iradatul juz'i. Umetaja kitu kizima, umependelea baadhi. Maana yuko Mombasa, lakini sio Mombasa yote. Kwamba basi mtakwenda kumuona Mombasa wapi? Lakini yuko Kaloleni, yuko wapi? Mombasa ni kubwa. Kwa hiyo sio kama mtu yuko Mombasa wewe basi hakuna neno, nitakwenda kumuona Mombasa wapi? Mombasa wapi? Sasa wenda Ganjoni kumbe uko Kilifi, wenda Kilifi kumbe uko Kaloleni, wenda Kaloleni kumbe uko Guraya huko wapi? Sasa hapa watuambia wajala alqamara fihinna, katika hizo maana ni dhikrul kulli wa iradatul juz, katika hizo mbingu, lakini kukusudia samau dunia ndio kuna qamar, walivyosema baadhi ya wanazuoni, Imamu Razi na wengine wamesema hivyo. Na kama kuna mingine kwa ulumi za kileo taban haikatai pia, sababu fihinna imekuja. Na isome Qur'ani katika suratu Yunus inavyoelezea mwezi na jua, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa Wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Walladhi ja'ala ash-shamsa diyaa, Mwenyezi Mungu amelifanya jua ni dhiyaa, wal qamara nura, na mwezi ni nur. Ni ulama aljiografia wakatwambia alqamaru yastamiddu nurahu min ash-shams, mwezi nuru yake huichukua katika jua. Jua ni akbar, ni dhiya. Walladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaan wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisaba. Katika surati Yunus, iangalie aya hiyo na uangalie ulama al-ulum al-asriya wasema nini, na kila wanachokisema Qur'ani imewatangulia. Waseme chochote, Qur'ani iko mbele yao tu. Ndio ulama wakatumia inna lillahi kitabain, Mwenyezi Mungu ana vitabu viwili. Inna lillahi kitabain, Mungu ana vitabu viwili, kitaban masturan wa kitaban mandhura. Kitaban masturan hii Qur'ani, wat-tur wa kitabin mastur, Qur'ani kitabullah. Idhan fama huwa alkitabu almandhur? Ni huu ulimwengu. Huu ulimwengu ni kitabu cha Mungu, lakini almandhur. Hii Qur'ani ni kitabu cha Mungu almastur. Na ulama watuambia haiwezekani kukapatikana tofauti baina alkitabi almastur walkitabi almandhur. Sababu alkitabu almastur alokiteremsha ni Mungu, alkitabu almandhur alokiweka ni Mungu, ni ulimwengu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuelezea jua liko namna kadhaa, kisha wakaja wenye elimu wakatuambia kinyume cha vile, ikawa wao ndio wamepata, Mungu amekosa. Hata siku hasha wakalla. Alkitabu almastur walkitab almandhur. Alkitabu almandhur ni huu ulimwengu. Mungu akituelezea jua yeye ndio aliliumba, akituelezea mwezi yeye ndio aliumba, akituelezea nyota yeye ndio aliziumba. Kuna vitu sangine katika Qur'ani atakatupeleleza sana. Ule mmoja siku moja alitokwa ni jasho, wanajmu washajaru yasjudana. Tafuta tafsiri na angalia, mbona kumetangamanishwa kitu cha chini na cha juu, kuna hikma gani? Wanajmu nyota, washajaru na miti, yasjudani humnyenyekea Mwenyezi Mungu. Lakini nyota juu, miti chini. Akapeleleza akaangalia, kumbe wanajmu pale sio nyota. Wanajmu ni ile miti ambayo kwamba haina mashina, washajar miti yenye kuinuka na mashina yote yasjudani. An-najm, wewe ukishika an-najmu ni nyota, umesoma fasulul awali huko, wataka Qur'ani yote an-najmu ni nyota, utafeli saa nyingine, utafeli, utaanguka. Wanajmu washajar, miti ya kutambaa ile, kuna miti hainuki, utambaa tu, ndio an-najm. Ma la saqa lahu min ash-shajar washajar ma lahu saq yasjudani, yote mnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wajala al-qamara fihinna nura, ameufanya mwezi fihinna, katika hizo mbingu, maana baadhi na ni as-samau dunya, ameufanya mwezi ni nur. Walladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal-qamara nuran, na vyote ameviumba kwa faida yake ambayo kwamba yarudi kwetu sisi. Waja'ala al-qamara fihinna nura waja'ala ash-shamsa siraja, na akalifanya ash-shams kwamba ni siraji, ni taa, dhiya, ndio kule walladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa. Nimesoma katika baadhi ya vitabu, baadhi ya wanazuoni wasema ash-shams ndani ya Qur'ani imekuja mara 35. Ash-shams ndani ya Qur'an fi 35 marra, na katika hizo kuna mara mbili Mola ameisifu si kwa jina la shams, kwa jina la siraj. Ni masaili hayo ya waliobobea na kuyaingilia na kuyasoma na kuipeleleza Qur'ani na tadabburi ya Qur'ani, wakatuletea nataiji kama hizo. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba shams, jua, mwezi, nyota wa ma ila dhalik, lakini angalia ash-shams tatlu min huna wa taghrubu fi huna, asubuhi waliona tena huku, Lilirudi lini? Au ni kuna shumus, majua ni mengi, lile la leo na la kesho ni lingine. Kama ni shams pa talaat, washamsu fi lugha alarabia muannatha, talaat ash-shams, limekwenda, gharabat, limekutwa. Asubuhi waliona tena huku, lilipita kwa wapi? Lilirudi saa ngapi? Fikiria adhamatullahi jalla jalalu. Au ni shumusi lile la leo na kesho ni lingine pia. Mathalan tujalie kwa ufahamu wako ni hivyo, bado kuna qudratullah, inna Allah ala kulli shay'in qad, kwamba kila siku latoka lingine pia. Lau umefahamu hivyo, kila siku ni lingine, bado inna Allah ala kulli shay'in qadir. Tangu dunia ianze, kumbe kila siku toka jua pia, kila siku, kama umefahamu hivyo. Na kama ni hivi lile lile mathalan, sasa limekutwa huku, imekuwaje asubuhi latoka huku? Limepita kwa wapi likarudi? Imeanzaje? Masaili yasome, na kama nilivyosema, kula ukiyasoma, hata ukiitwa profesa nani, lakini Qur'ani amamaka alquran, istamidda min alquran, rudi kwenye Qur'ani upate madad, rudi kwenye Qur'ani upate quwwa, rudi kwenye Qur'ani upate nguvu. Yule mwandishi mmoja wa Masri ana tafsiri yake mkula Jawahir, Tantawi Jauhari, jina lake ni Tantawi Jauhari, ana tafsiri yake ameita Al-Jawahir, tafsiri kubwa. Mimi niliwahi kuipata Zanzibar, lakini siku hizi hakuna katika maduka, wala hakuna kubwa, hata ukitafuta unaweza kupata shida usipate. Lakini Tantawi Jauhari katika Al-Jawahir, ukitaka kujua masala haya tunazungumzia al-ulum al-asriya hizi, ukitaka kujua jiografia na vingine, hebu msome yeye anavyoelezea Qur'ani na kuitolea ushahidi Qur'an. Hiyo tafsiri iko, sio iko, mimi ninayo fi mujalladat, tena zile mujalladati kibar, akthar min 10 mujalladat. Al-Jawahir ameandika Tantawi Jauhari, mwanachuoni wa Masri, yani al-ulum al-asriya. Kwa hiyo wasome wanaosoma, wabobea wanaobobea, tuwatukuze tunavyotukuza. Falquranu amamahum wa imamuhum, khalas. Qur'ani itakuwa mbele yao na Qur'ani itakuwa ni nani? Imamu wao, sababu Qur'ani ni alkitabu almastur, huu ulimwengu na vilivyo ndani ni alkitabu almandhur. Hakuna tofauti hata siku moja baina alkitabi almastur wa baina alkitabi almandhur. La, man alladhi yatahaddath an alkitab almandhur? Anaozungumza ulimwengu, jua, mwezi, nyota na zingine ni nani? Ni Mola, ndio aliyoteremsha alkitab almastur. Sasa zitagongana wapi? Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hakuna ikhtilaf baina alkitab almastur walkitab almandhur. Kwa hiyo na wasome wanaosoma, wabobee wanaobobea, falquranu amamahum wa imamuhum. Yule Maurice Bucaille, Mfaransa huyu Maurice Bucaille, al-alam al-jarrah, yeye alikuwa mambo ya operation na mambo ya ndani, kujua zilizo vijana na nini, aliathirika na Qur'ani tu, aliathirika na Qur'ani mpaka akaona hakuna haki, hakuna sawa kama Qur'ani. Aya katika Suratul Mu'minun ikawazungumzia ile fani yake aliyobobea, akaona hapana. Msome katika vitabu vyake Maurice Bucaille Alfaransi, umwangalie namna alivyozungumzia Qur'an. Hii ndiyo Qur'ani jamani, hii ndio neema Mwenyezi Mungu aliyotupa. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, lakini wenye kuishukuru neema hii tumekuwa wachache. Na kuishukuru jamani, kushukuru kuna maneno na kuna vitendo. Alhamdulillah, maneno hayo, alhamdulillah, hayo ni maneno hayo. Hatukwambii kwamba shukrani hiyo ni mbaya, lakini shukurani mzuri zaidi ni ya vitendo ambayo Mola ametutaka tuifanye ndani ya Qur'ani. I'malu ala Daud shukra, i'malu. Angalia hiyo aya, hakutuambia qulu, i'malu, fanyeni. Yani kuna shukurani ya vitendo. Chukua ushahidi katika aya hii, i'malu ala Daud shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. I'malu, Ziwe shukrani zetu ni za vitendo. Za maneno tuwe nazo, tuseme tusishukuru kwa maneno, la, alhamdulillah, lakini kwa vitendo. I'malu ala Daud shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Ndugu zangu na wazee wangu, nimezungumza haya niliyozungumza pamoja na udhaifu wa ilmu, pamoja na ugonjwa, kwa sababu kitiba pia nimekatazwa kuzungumza namna hii niliyozungumza. Nina dawa mimi sasa, mwezi wa 4 hula madawa usiku na mchana, usiku na mchana, madawa mfululizo, na nimeambiwa nitakula madawa mwaka mzima kwa matatizo ya kichwa ndio kuwa nayo. Sasa moja nimenasiwa nisizungumze sana, lakini saa nyingine mwanadamu hujisahau kama nilivyojisahau hivi, naona mmekwenda mbali, lakini inshallah Qur'ani kwa kuwa ni shifa, Mwenyezi Mungu atupe shifa. Kama nilivyosema, Qur'ani si dawa, Qur'ani ni shifa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tumuomba mwingi wa rahama atupoze kwa hii Qur'ani ambayo ameifanya lilmu'minina ni shifa, atufanye ni waumini ambao kwamba hupozeka kwa Qur'ani. Allahumma fariq al-Furqan wa munzil al-Qur'an bil hikmati wal bayan, barik Allahumma lana fi shahri Ramadan, barik Allahumma lana fi shahri Ramadan, barik Allahumma lana fi shahri Ramadan, ij'alna fihi min as-su'ada'i al-maqbulin, ij'alna fihi min as-su'ada'i al-maqbulin, ij'alna fihi min as-su'ada'i al-maqbulin, wala taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin, wala min al-maghdubi alayhim, wala min al-dallin. Amin, amin, amin. Nawashukuru mliokaa kwa makini kunisikiliza, na ni kutushajiisha, sio kwamba labda tuna mapia ya kuwapa, la, matushajiisha. Mwenyezi Mungu awabarikie katika kule kutusajiisha kwenu. Lakini sisi au mimi bidhati, mimi nikikaa kwenye kiti siitakidi kwamba wanaonisikiliza hawajui. Mimi naitakidi ruba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Tuzungumzia elimu kwa wale ambao kwamba ni wajuzi mara zote kutushinda sisi, lakini na nyinyi kwa ukarimu wenu mwatupa tashjia, mkakaa mkatusikiliza mkatingisha vichwa. Sio kwamba haya hamuyajui, mwayajua zaidi kuliko tunavyojua sisi. Kwa hiyo nashukuru kwa tashjia yenu. Vile vile akhira namshukuru ndugu yangu al-Ustadh Badr Khamis Abdallah ambaye kwamba ni mwendani wangu, ni ndugu yangu, ni sahibu yangu, ni rafiki yangu wa hadith wala haraj. Tumesoma pamoja tukapata shahada mwaka mmoja, tukafanya kazi ya dawa pamoja. Lakini mimi nilipotoka madarasa moja kwa moja nilikwenda Gongoni, mpaka sasa nina miaka 42 Gongoni. Yeye alipotoka madarasa alikwenda akenda mwisho akaangukia Kilifi hapa sasa, na athari zake tuziona. Lakini mimi lam atanaqal min makanin ila akhar, nikimaliza madarasa moja kwa moja nilikwenda Gongoni, mpaka sasa nina miaka 42. Maana mimi na yeye tangu tumalize masomo sasa ni miaka 42 tufanya kazi ya dawa. Mwenyezi Mungu atubarikie katika tunaoyafanya, ayataqabbal biqabulin hasan, innahu waliyu dhalik walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Shukrani ni zakia Allah Mola wetu, na vile vile kuwashukuru au kumshukuru mgeni wetu Fadilatu Sheikh Al-Ustaz Said Ali Hassan, ambaye ni kulli dhuruf, taklifu zote, alhamdulillah, na haja tuacha hapa katika msikiti wetu wa Kilifi katika kila mwezi wa Ramadhani, siku moja siku mbili hutupitia, akaweza na sisi kutunesheza maji ya ilmu katika tafsiri al-Qur'ani kama tulivyopokea. Kwa hakika sisi ni kumwombea Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu amzidishie katika elimu yake, Mwenyezi Mungu amhifadhi katika dauri yake ya harakati za dawa, saa zote awe yuko mpya katika kufanya haraka za dawa. Sisi wengine tuko hapa kama kisima. Unajua kisima na maji ya mto tofauti. Kisima kiko pale pale, chanesheza mahali pale pale, mtaa ule ule, lakini mto watembea, yeye ni mto tembea Kenya, atoka bara ataelekea Tanzania, anakwenda Zanzibar.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu amsishie kwa elimu yake, na kwa kuwa ni mtu mkubwa huwa tunamuomba mzee wetu Maalim Sabur ndio aje atoe kalimati shukuri, kisha tuifunge darsa yetu, kwa sababu yeye pia ni mzee zaidi na alikuwa katika ilmu kwa miaka mingi zaidi na ajua lugha mzuri zaidi ya kumshukuru shekhe letu. Tafadhal Maalim Sabur. Tajua miguu hairuhusu lakini moyo ni mkundufu. Tafadhal mashkuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema aliyotupa Mwenyezi Mungu ni kumleta mwanachuoni wetu. Mwaka jana tulikuwa naye alhamdulillah, ninachotarajiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa naye mpaka pumzi zake za mwisho. Hakuna cha kuongezwa. Tukiongeza tutaharibu, tutakuwa moja tu. Elimu ni pana. Elimu ni pana. Je, ikiwa elimu ni pana, kama sisi wanyonge tutaifanya vipi tuweze kuiswarifu isiwe pana kubwa? Mwenyezi Mungu amhifadhi katika afya yake. Mumemsikia kwa kauli yake, ni madawa kwenda na kurudi, si asubuhi si jioni, ula madawa. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu amuafu katika zile dawa anazokula Mwenyezi Mungu, ile ndiyo dawa za kumwafu kwa maradhi yake. Na sababu kubwa kwamba atakula dawa ni dawa apate na shifa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu la khairi amwegeshe, ya shari Mwenyezi Mungu amapulie. Mwenyezi Mungu amapulie hasad katika ilmu yake, katika bakhti yake na katika afya yake. Na Mwenyezi Mungu anjaze khairi na familia yake. Kadhalika ustadhi yetu Ustadh Badr Hamisi, tuwaomba ushikamano mwema mpaka hatima ya mwisho. La ziada kwa jamii sote tuliohudhuria hapa, tumuombee Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu ampe shifa inshallah. Na dua hii nitamrejesha yeye ustadhi amuombee nduguye mtu wa kwao ya Rabbal Alamin, na Mwenyezi Mungu atutakabalie inshallah. Fadhali ustadhi.
Sharif, tia fatha bana. Ile nono kabisa ile. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ahsantum wa jazakumullahu khair wa ba'da alkhair jannatan na'iman. Mungu awajaze khair nyote, awape furaha. Shukran lakum. Omar.